Marekani hivi sasa inatathmini jinsi ya kuwasaidia maelfu ya raia wa Marekani waliobaki nyuma. Kanali mstaafu Steve Coneyard alikiambia kituo cha televisheni cha ABC.
The Pentagon.
Pentagon ilisema usiku kuwa huenda wakafikiria jinsi ya kuweka njia salama kati ya Khartoum na Port Sudan na labda kutumia drone ili kuruhusu jeshi la majini la Marekani kuwasafirisha watu kwa njia ya bahari.
Idadi kubwa ya raia wa Marekani ambao walioko nchini Sudan ni Wamarekani wenye asili ya Sudan wanaofanya kazi katika mashirika ya misaada, alisema Senata Mdemokrat Mark Warner kwenye kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week.
There is actually a UN
Kwa kweli hakuna juhudi za Umoja wa Mataifa kuwatoa watu kutoka Khartoum kwa kutumia njia ya barabara.
from Khartoum out over the land. And I know we are working with a lot of international partners.
Najua tunafanya kazi na washirika wengi wa kimataifa.
In this case, partners from the Middle East, even I believe working with China and Europeans to say those aid workers, we need to find a safe way
Katika kesi hii, washirika kutoka Mashariki ya Kati, hata mimi naamini wanafanya kazi na China na Ulaya kusema kuwa wale ni wafanyakazi wa misaada.
to get them out.
Tunahitaji kubuni njia salama za kuwatoa huko.